Wewe ulitukimbia kijijini, leo umekuja mjini.
Huyu ni nani? Na anataka nini? Na kwa nini ananifuatilia?
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo, tutapata na sisi riziki yetu. Usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Bosi wangu, kwanza kabisa nitangulize samahani kwa sababu nimefanya ambacho nilikuwa nakifikiria akilini mwangu. Kwa hiyo sijajua kama na mimi wazo langu mtalipenda au vipi. Unajua ile banda lilivyokuwa kwa huko niliona kama vile panajibana sana. Ndio maana nikaamua kupatanua ili tuweze tukabadilisha mazingira. Sasa kwangu naona kama nimefanya kitu kizuri. Sasa sijajua nilichokifanya kama kitakuwa kimewapendeza au vipi. But according to my view, I just want to make marvelous responsibility to my bosses. Ko, I think they will like it.
Yunga, kwa hilo wala hata usijali. Kwa kweli kwa ulichokifanya nimekipenda sana. Maana umefanya kitu ambacho si hata tukiwaza kichwani kwetu. Umefanya mazingira yaweze kutanuka na yawe mazuri zaidi.
Na pia kwa hili umenifurahisha sana. Kwa hiyo nakuahidi nikitoka hospitali, maana unaona kidogo kifua kinanisumbua, muamala utasoma na hii ipo nje kabisa mshahara wako. Kwa hiyo utafurahia na familia yako.
Hey. Boss, uko serious kabisa? Ndugu zangu, nashukuru sana. Yaani kuwa na mabosi kama nyie. Naweza yani kila muda nakuwa napata kama mpya, nina furaha kila saa. Asanteni sana.
Wala usijali kuhusu hilo. Unajua katika maisha ni kusapotiana bana. Na sisi tunachokifanya tuweze kusapotiana ili tuweze kusonga zaidi ya hapa.
Sawa, Mungu awabariki ndugu zangu.
Loko, nimefurahi kukuona. Ni muda mrefu hatujaonana. Mara mwisho kwenye tukio lako la kudondoka. Vipi? Kuna jambo lolote jipya ambalo umekuja nalo?
Mr. Kapongo, nafikiri mimi na wewe hatujawahi kukaa chini tukazungumza. Lakini leo kuna jambo ambalo limenifanya mpaka mimi nikafika hapa kwako. Unajua mama yangu alitoka na akidai kwamba wewe umempatia kazi. Lakini sasa cha kushangaza, yapita siku kadhaa sasa hapatikani kwenye simu. Na hii sio kawaida yake kabisa. Vipi, una taarifa zake zozote?
Loko, nashindwa nikujibu jibu gani? Hivi mama yako ndio alikuambia mimi nimemtafutia kazi? Hebu nisikize kijana wangu. Usije kabisa ukajaribu kuzungumza kitu kama hicho. Unaweza kujikuta unaniingiza matatani. Kwa sababu mama yako sijawahi kuzungumza naye chochote kuhusiana na kazi. Mara mwisho uliwasiliana naye lini?
Nisikilize vizuri. Yaani mimi namuulizia mama yangu, unaniambia masuala ya kukuingiza kwenye matatizo. Sasa nisikilize. Leo nimekuja kwa amani. Na siku nyingine nikija kutia mguu hapa, ndio utaniambia kuwa kwa nini maji ya moto yaliyotumika kuchemshia kiazi kigumu kikawa kilaini. Na ndio hayo hayo maji ya moto ambayo wamechemshia yai laini kuwa gumu. Yaani siku nikitia tena mguu hapa, narudia tena Mr. Kapongo, nikitia tena mguu hapa, ndio utakuja kuniambia kwa nini maji ya ugali hayaonjwi.
Okay. Kumbe siku hizi vijana mmekuwa kama wahenga. Mna maneno mengi ya methali. Lakini kumbuka tu, siku hizi wahenga wote Huwa hawapokei simu. Unalijua jipu? Jipu lina njia au jipu lina tundu. Lakini cha kushangaza, ili ulitumbue jipu ni lazima uingize shindano ndani ya tundu. Kijana, kuwa makini na maneno yako, usije ukajikuta unajiingiza kwenye matatizo makubwa. Sijui kama umenielewa.
Ah, kumbe unaongelea jipu. Sawa, mimi naenda, ila siku utakuja kujua kwa nini nyoka hana kiuno.
Ina maana sasa ile jambo lishaanza kuwa wazi. Kama kijana ameamua kumtafuta mama yake, ingalikuwa hata mimi mwenyewe bado sijajua mama yake alipo. Nafanyaje hapa? Hapa ni muda kuchukua hatua kali kuhakikisha Lita iko wapi. Anachokiulizia kina ukweli ndani yake.
Ah, bosi nipo huku bwana, njoo.
Naona mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea ndugu yangu.
Good.
Vipi bwana Q? Unaionaje mandhari ya kazi, pia ofisi yako? Unaonaje ubora wake umekaaje ndugu yangu?
Laki. Kiukweli, japokuwa kampuni nimekuta katikati, ila nimependa sana uendeshaji wa kampuni unavyoenda, na isitoshe naweza nikakupa sifa sana wewe, kwa sababu hata nikikaa na baba anakuzungumzia sana wewe. Ina maana alianza na wewe ukiwa bado mdogo hadi sasa hivi umeshakuwa giant.
Ya, ni muda mrefu sana toka nimeanza kuitumikia hii kampuni. Kwa hiyo masuala mengi sana nayajua kuhusu mzee wako, kuhusu kampuni, vitu vingi sana anakuwaga ananishirikisha kwa sababu ni mtu ambaye anamwamini. Ndio maana moja kwa moja ulifika kwangu, alikuja akanionyesha kwamba wewe ni mtoto wake, ndio maana tunafanya kazi wote kwa pamoja. Kwa hiyo bwana Q, kuhusu hilo ondoa hofu, mimi na wewe ni kitu.
Nilikuwa naomba kuambia kitu kimoja. Hakikisha kila mzigo ambao utakuwa unakuja huwa unawahi kuniletea risiti. Ah, samani. Vipi wale walikuletea ule mzigo?
Ya, shit. Ulinipata tena, ulinipata mapema sana bosi wangu. Ila kuna kitu nilikuwa sijamaliza kusave katika hizi receipt. Kwa hiyo hapa kuna kitu nilikuja kuangalia hapa, nimalizie kusave kwenye hii receipt kisha nikuletee kule juu ndugu yangu.
Ah, Laki bwana. Unajua sisi sote ni vijana na damu yetu bado ni changa kabisa. Kwa hiyo masuala ya kupanda hadi ulete huko risiti wakati nimeshakuja huku chini, huo ni utumwa. Mimi naona ni kitu kimoja. Kama ahadi yetu tulivyoambiana. Ah, hebu nizikague hizo risiti.
Ni hizi hapa bosi wangu. I'm so sorry sana bosi wangu kwa kukucheleweshea. Tusameane, si unajua mambo yenyewe ni mengi kama unavyoona hapa. Kampuni pia kuna muda inanitegemea mimi niumize kichwa pale katika meza. Kwa hiyo tusameane ndugu yangu, ila kuanzia wiki ijayo nitakuwa makini na kuhusu risiti.
Ah, unajua bwana, vitu kama hivyo wanafanyaga watoto ambao wamezaliwa kwenye utajiri. Nadhani nimeshakupa kidogo intro ya historia yangu, maisha ambayo nimeyatokea na hapa hadi sasa hivi nilipo. Kwa hiyo naomba usiwe na shaka kabisa. Mimi ni bosi, lakini ni kimvuli tu. Bosi ni baba yangu, sio mimi.
Tayari ushakuwa bosi ndugu yangu. Kwa hiyo wewe kwangu mimi ni bosi.
Oh, kwa hilo usijali ndugu yangu, tuko pamoja. Ngoja nikazipitishe hizi risiti kwenye mashine, then baba aweze kuziona katika mtandao, niweze kuweka kwenye system.
Sawa ndugu yangu, hakuna shida. Mimi kuna jambo nalimalizia kulipitia, nadhani sijajua ni baadaye au ni kesho tutakutana, ila Yote ni yote, mimi niseme asante kwa kujali kwako, kwa kuthamini kwako. Asante sana ndugu yangu.
Good job.
Thanks.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kwenye sasa.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Ah. Aisee. Yaani nilikuwa nachukulia wepesi wepesi. Baba wa moto, mtoto wa moto. Kila nikijaribu kurusha anarudisha. Kila nikijaribu kurusha anarudisha. Au nikamcheki mzee anipe ile bastola ili kazi nimalize mapema. Maana kusumbuana sumbuana kama hivi. Ah! Alafu nishamcheki Rubeni nikamwambia hapa najichukulia maujiko. Sasa sio atanichukuliaje? Ila sawa. Inabidi niende kwa mzee nikachukue ile bastola. Maana hivi hivi stoboi.
Baba, kuna vitu vingi huwa sipendi kuvizungumza, lakini naona kwa hili kiukweli kabisa linaniumiza na nashindwa nilitatue vipi. Baba, hii kitu inaniumiza sana.
Kiumbani mwanangu, na kuelewa jinsi unavyozungumza, na kuelewa kabisa kuna kitu kitakuwa kiko tofauti, lakini huwa napenda kukushauri kwenye haya maisha, usipende kuchukua jambo ukaliweka kichwani muda mrefu, maana siku zote ukiwa unabeba kitu kizito kichwani kwako, basi hilo jambo linaweza kukupelekea ukashindwa kufanya mambo yako mengi kwenye haya maisha, kwa sababu huwa hawezi kukutendea jema kama unahitaji jema. Mwanadamu yupo tayari kutendea baya kwa pale unapohitaji jema. Sitaki nikuzungushe muda mrefu, labda nikuulize, vipi, unataka kuniambia mzee Shaa amekuja tena kukuvuruga kichwa chako?
Yaani ni bora hata huyo Shaa angekuja, maana Shaa anamchukulia kama mbwa kuku ambaye hang'ati, kazi ni kubweka tu. Lakini huyu aliyekuja si ndo kifaru, maana huyu ni zoazoa. Labda nikupe feedback kidogo. Kipindi nimeenda kijijini nilikutana na vijana wawili. Hao vijana wakawa wananiuliza mimi na Kesta, lakini kwa sababu nilikuwa ni mgeni kule, nikawa nashangaa watu wamenijuaje, nikabidi nilikane jina langu. Baada ya muda kidogo, nikaona wale vijana wamerudi, kwa hiyo ina maana walikuwa wananitafuta mimi. Hasa leo katika pitapita zangu, cha kushangaza nimekutana na kijana mmoja. Huyo kijana akanisimamisha. Katika kunisimamisha, nikashangaa ananiambia kwamba kama ulinikimbia kijijini, leo mjini nimekupata. Mara akaanza kunishambulia. Sasa baba, kinachoniumiza mimi, huyu mtu bila mimi kujitetea, ina maana alikuwa anataka uhai wangu, na sijaelewa huyu mtu anatafuta nini kwangu mimi. Kiukweli inaniumiza kichwa, ndio maana nimeona bora nikushirikishe baba, Kama angalau unaweza kunisaidia kwa hili.
Nakuelewa vizuri sana. Labda nikwambie tu, hii sasa ishakuwa vita. Na kama ishakuwa vita, sipo tayari mwanangu uzurike. Na sipo tayari mwanangu upate matatizo ambayo mimi napitia. Kuna jambo inabidi nilifanye. Maana hii vita sasa ishaingia kwenye damu.
Baba, unataka kuniambia hili unalifahamu na chanzo chake unakifahamu? Baba, ina maana wale vijana unawajua?
Qumban. Mwanangu, kuwa na amani. Ili nitalimaliza mimi.
Baba, unaenda wapi sasa? Kama kuna vita tuongozane.
Qumban, vita kweli, lakini siku zote wapo wanaoanzisha vita na tupo tutakayemaliza vita. Tulia nikalianzishe.
Ni kweli kabisa kama wanavyosema, kwenye riziki hapakosi chuki. Kwa hiyo ina maana wanataka kuniua kwa sababu ya baba yangu amewazidi kipato, au ni nani ambaye yupo kwenye hili gurudumu? Kwenye hii ngoma lazima tuicheze yote. Sasa sijui anaenda wapi.
Mpinga, Kingu, unajua kuna maswali mengi sana ambayo najiuliza, lakini bado sijayapatia majibu. But from now nataka niulize maswali machache tu na nahitaji majibu kutoka kwenu.
Roko, unaomba tena kuuliza? Kama kuna shida yoyote wewe ongea. Unajua sisi tunakuheshimu sana. Kwa hiyo kuwa huru.
Kaka, mbona kama kuna kitu sikielewi hivi? Kwani kuna shida gani?
Shida ipo, na tena ili nikilifumbia macho linaweza likawa ni tatizo kubwa sana. Swali langu liko hivi. Kapongo alimpa mamangu kazi gani na sehemu gani? Pia nahitaji kujua Sha ni nani?
Toka mwanzo tulishakwambia Sha ni baba yetu, na pia mamako sisi hatumfahamu. Kwa hiyo hata sielewi tunakujibu nini hapo.
Sha ni baba yenu. Kwa hiyo nyi waga mkienda kumtembelea amumkutagi mama hivi mnene afu ana black beauty?
Kwa kweli sisi hatuna mazoea ya kuingia sana pale ndani. Kwa hiyo huyo mama unayomuongelea hatumjui na hatujawahi kumuona.
Basi sawa. Tutaonana wakati mwingine.
Roko,
Kwani ana matatizo gani? Mbona kama simuelewi hivi? Alafu anaonekana amekasirika.
mimi mwenyewe ananichanganya. Emu, ngoja kwanza tumwache atulie kwanza, alafu tuongea naye tujue tatizo ni nini.
Poa.
Tuondoke.
Wanajifanya wafungue, si ndio? Ila Huu mchezo walioanzisha ni lazima tuucheze wote. Kama wanaifanya wataalamu wa kugonga biti, sisi ndio wataalamu wa kuingiza voko. Anzisheni mchezo wenu kila aina ya mchezo, ila huu mchezo wa karata mtaambiwa mlambe, alafu mtashindwa.
Hapa kuna kitu natakiwa nikifanye, maana kama babao ni mzee Shah kutakuwa kuna urahisi, na nikimwambia twende kwao nitaujua ukweli wote, na kama sitomkuta aisee, siwezi nikamwacha.
Halo baba, kuna mtu alikuja hapa nyumbani. Alikuja hapa nyumbani, alikuwa anagonga mlango kwa hasira, maana sikumfungulia mlango. Sawa baba, nitafanya kazi yangu kwa makini, naelewa ninachokifanya.
Wow, mzee leo kajichanganya, kaingia kwenye 18 zangu, kalukaluka leo kajaa kwenye mifumo. Wa leo sitaki kuchekesha. Johnny alisema nachukua maujiko kwa mtoto wake, leo mimi nachukua maujiko kwa faza wake. Yaani leo akisogea tu akijichanganya na kula kitofa, yaani kitofa kimoja cha kichwa tu aamki. Akakazeka amepotelea wapi tena? Mzee mchawi nini? Mbona simuelewi huyu mzee? Si nimemuona pale.
Nimenyamaza lakini mapenzi yapo, niko mbali kwa macho lakini karibu kwa roho. Baba shindani, baba anavumilia kwa sababu heshima ya mama ni heshima.